Twende kwenye aya nambari 183 ambayo Allah amesema ya ayyuhalladhina amanu, aya 183 sura ya pili. Enyi waumini, kutiba alaikumus siyamu, mumefaradhishiwa siyamu, kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa ibada hii waumini waliopita kabla yenu, walioletewa mitume kabla yenu, walioshushiwa vitabu kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate ucha Mungu. Hii aya wanawachuoni wanasema ina mambo matatu makubwa sana, kama imegawika hivi sehemu tatu. Sehemu yake ya kwanza ni hiyo ambayo imefuata baada ya nidaa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Wameitwa watu, aliyeita ni Mola wa watu, aliyeumba watu, kaita waja wake. Na Allah ana njia nyingi, ana maneno mengi ya kuwaita viumbe wake. Kwenye Qur'ani utasoma usikie ya ayuhannasu, enyi watu, au ya bani Adam, enyi wanadamu, ndo hao hao watu. Ya ayyuhalladhina kafaru, ni watu. Ya ayyuhalladhina amanu, ni watu. Lakini amri au neno linapotumika mahala na wakati unajua mahala hapa kuna neno jingine hutumika, basi ujue kwamba tofauti ipo baina ya neno hili na neno jingine. Lilivyotumiwa hili lina tofauti na kama lingetumika neno jingine. Kwa hiyo Allah ukisikia katika Qur'ani kasema ya bani Adam, kwa mfano kuna aya ya bani Adam qad anzalna ilaykum libasan yuwari sawatikum warisha wa libasu taqwa dhalika khair, enyi watoto wa Adam, tumekuteremshieni nguo. Hazishushi Allah nguo kutoka mbinguni zikadondoka tukaokota kama mitumba. Aa, katuwekea utaratibu na akatuamrisha kufuata utaratibu wa kuvaa nguo. Kuku akitoka kwenye yai akitotolewa na mama yake, Allah kamuumba na manyoya yake anatoka nayo mle, ndio stara yake. Mbuzi na ng'ombe na wanyama wengine hali kadhalika hawavai nguo, na mara nyingi ile sehemu yenyewe ya utupu, basi utaona kama mbuzi na mkia wenyewe kaupandisha juu, hasemi hata naona haya, akaziba pale sehemu. Lakini mwanadamu akatembea hivyo hivyo alivyo, kituko inakuwa. Kaamrishwa avae nguo. Kwa hiyo ukisikia nidaa Allah katumia ya bani Adam, agizo linalofuata baada ya wito hilo linakuwa ni agizo kongwe, lilitumika tangu huko mwanzo mpaka mwisho wa dunia itafika. Allah kasema na wanadamu wote, hata baba yetu Adam kaumbwa yeye mtu mzima kabisa, hakuanza utotoni akakuwa, lakini kaumbwa na akapewa nguo kavaa. Zimekuja kumvuka nguo baada ya ule ushawishi wa shaitani aliyomshawishi mpaka akafanya makosa. Kavalishwa nguo za gharama, za bei mbaya, kama ingekuwa zinauzwa angezinunua kwa bei ghali. Kwa hiyo ni agizo ambalo linahusu wanadamu wote, lilitumika huko nyuma na kwa waliokuja baadaye na wa baadaye na wa baadaye mpaka sasa na mpaka dunia itakwisha. Hapo wamesemeshwa wanadamu wote. Allah akiita ya ayuhannasu, enyi watu, na tamko nas lina shamili wote, makafiri, waumini, watenda mema, watenda maovu, wenye kuchangamka kufanya amali na wazembe wasiofanya.
Wanaume, wanawake, wasomi na wajinga, watawala na watawaliwa, wote wanakuwa ni watu. Lakini tamko ya ayuha nnas huwa linafanya kazi kuanzia siku lilipoteremka na kuendelea. Inawezekana agizo linalokuja halikuwahi kutumika kwa waliopita huko nyuma, lakini kuanzia liliposhuka watu waliopo wote linawahusu, waumini, makafiri. Kwa hiyo maagizo kama hayo kwenye Qur'ani yamo, yanatuhusu sote. Kafiri ndo huwa kafiri tu, hakubali, haambiliki, lakini mumin anawajibika kwenye agizo linalofuata hapo. Allah akiita ya ayyuhalladhina kafaru, anasema na watu, lakini ujumbe unaofuata baada ya hiyo nidaa unaohusu zaidi hao waliotajwa, maana hiyo ni addressed speech. Enyi munaokufuru, enyi munaokataa. Ujumbe unaokuja unakuwa unawahusu wao zaidi, na waumini unawahusu kwa sababu wao wanapata mazingatio kuona Mola wetu ameumba, lakini katika viumbe wake wengine wamejitengenezea uadui. Hata Allah mwenyewe hutumia lugha hiyo ya uadui, akasema katika viumbe wake wamo maadui zake. Wa yauma yuhsharu a'da'u llahi ila nnari fahum yuzaun, siku watakapokusanywa maadui wa Allah wanaelekezwa motoni, wamepangwa kwa mujibu wa vikundi vyenye sifa zinazofanana, wanapelekwa. Kwa hiyo kiumbe kaumbwa akaishi maisha ya uadui baina yake na muumba wake. Kwa hiyo Allah naye alikuwa analeta maagizo kuwaainisha watu wa aina hiyo, anawapa maagizo, anawaamrisha, anawakataza, anawaonya, hata kama wanajitia hamnazo. Lakini yote hayo yana faida, kwa sababu Allah hatakuwa na lawama siku ya Kiyama kwa chochote atakachowahukumu. Rekodi ipo, kawaambia wamekataa, kawajulisha wakakataa. Na linapokuja agizo chini ya wito ya ayyuhalladhina amanu, huwa linawakusudia walioamini. Allah ajalie na sisi humu tuwe ni miongoni mwa hao. Wanakukataa tena kumkatalia aliyekuumba, na una hakika kuwa wewe ni kiumbe. Hii ni jeuri kubwa. Kwa hiyo waumini ndio ambao wakiambiwa wanaambilika, wanasikia, wakiamrishwa huwa wanapokea amri, wakikatazwa wanakatazika. Waumini wakihamasishwa jambo huwa wanahamasika, wakionywa huwa wanaonyeka. Kwa hiyo akiita ya ayyuhalladhina amanu, Allah huwa anaainisha ujumbe unaofuata hapo unakwenda kwa wale ambao wataufanyia kazi. Na mwenyewe Allah anajua kwamba katika hao wanaojiita waumini wako waumini kweli na ambao sio waumini kweli. Kwa hiyo wale waumini kweli kweli ndo anaowakusudia kuwapa maagizo yake. Kwa hiyo Allah ajalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hao waumini kweli kweli.